Tunaona ya kwamba mtu kama huyu anaweza akaenda kwa sababu ya neno lake Bwana la siku ya leo. Bwana asifiwe. Basi nitasoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni pale Mwanzo 13 na mstari wake niseme pale kuanza 7 kuteremka hapo mistari kadhaa. Kukawa na ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Ibrahim na wachunga wanyama wa Lutu. Nirudie kidogo. Kukawako na ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Ibrahim na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8, Ibrahim akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kume, ukienda upande wa kume nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. 12. Ibrahim akakaa kati ya nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajogeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi hapa tunapata kuona ya kwamba ni wakati ambapo kulikuwa na mtu mmoja kwa jina lake ni Ibrahim na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Lutu. Wale watu wawili neno linasema ya kwamba ni watu ambaye walikuwa pamoja. Na wakati Ibrahim aliposema ya kwamba Mungu amemnenea atoke katika nchi ya Harani, kuna mtu ambaye alimfuata kwa jina lake Lutu na akasema ya kwamba kama imesemekana wewe unahama, na hata mimi nitahama pamoja na wewe. Kwa hivyo safari yake yote yeye Ibrahim alienda pamoja na Lutu, na kwa kila mipango yote ambayo Ibrahim alipokuwa anaipanga, Lutu alikuwa anajua na alikuwa anayasikia na pia anayaona. Na kila chochote ambacho Ibrahim alikuwa ananena, Lutu alikuwa anasikia. Na kila kazi zake zote ambazo Ibrahim alipokuwa anasifanya, anaelekea hata kusifanya, Lutu alikuwa anajua. Manake walikuwa wanatembea pamoja. Na wakati walipokuwa wanatembea pamoja, neno lake Mungu linasema ya kwamba yeye Ibrahim alikuwa mtu ambaye alipokuwa tajiri, lakini Lutu neno halisemi ya kwamba alikuwa tajiri, lakini yeye alikuwa na mifugo, alikuwa na wanyama. Lakini Ibrahim alikuwa tajiri mwenye ambaye alikuwa na wanyama na pia alikuwa tajiri wa dhahabu na fedha.
Lakini Lutu yeye hakuwa na dhahabu wala hakuwa na fedha, alikuwa na wanyama peke yake. Na wakati alipokuwa na wanyama peke yake, wanyama ni ng'ombe, wanyama ni punda, wanyama ni mbuzi, ni kondoo na wanyama ni ngamia. Hao ndiye wanyama ambaye walikuwa wakilisha ama kufuga wakati ambapo walipokuwa wanatembea pamoja. Na wakati walipokuwa wanaishi pamoja, watu wale hawakuja wakatengana wao wenyewe. Nataka sasa hapa uangalie, Lutu yeye hakujitenga na Ibrahim yeye mwenyewe. Ibrahim hakujitenga kwa Lutu yeye mwenyewe. Wachungaji ndiye walikuja wakaingiza matengano. Na hivi leo ninaponena leo, ni ndoa nyingi sana zimesambaratika kwa sababu ya wachungaji. Ni boma nyingi sana kumekosa amani kwa sababu ya wachungaji. Ni familia nyingi ambazo ndugu hawezi akaongea na ndugu ambaye wamesaliwa tumbo moja kwa sababu ya wachungaji. Tunaona ya kwamba leo ni watu wengi sana wametengana. Ni biashara nyingi ambazo tunaona ya kwamba ziliathirika kwa sababu ya maneno ya wachungaji. Wachungaji wale waliweza kuingia katika ndani ya Ibrahim wakamtenganisha na ndugu yake. Wachungaji waliweza kuingia ndani ya Lutu wakamtenganisha na ndugu yake. Watu ambaye walikuwa pamoja, watu ambaye walikuwa wanakula sahani moja, watu ambaye walikuwa wanapanga mipango yao pamoja, watu ambaye walikuwa wanalisha kufuga wanyama wao pamoja. Lakini wachungaji wakati walipoingia pale, wakaja wakatengana, wakamtenganisha Ibrahim na ndugu yake Lutu. Leo ni watu wengi ambao wametenganishwa na baraka zao, ni watu wengi wametenganishwa na fedha zao, ni watu wengi wametenganishwa na imani ya Mungu, ni watu wengi ambao wametenganishwa na wokovu wa Yesu Kristo, ni watu wengi wametenganishwa na damu ya Yesu Kristo, ni watu wengi wametenganishwa na rafiki zao, ni watu wengi wametenganishwa na sista zao, wengi wao wakatenganishwa na wazazi wao. Wachungaji wakati walipoingia katika mahusiano yake yeye Ibrahim na ndugu yake, walikuja wakaanza magombano. Na wakati walipoanza magombano, Ibrahim alikuwa mzee ambaye alipokuwa na hekima nyingi, ambaye alikuwa na mashauri nyingi. Ibrahim alikuwa mtu ambaye alipokuwa ananenewa na Mungu, lakini yeye Lutu hakuwa amenenewa na Mungu. Yeye Lutu hakuwa amejenga madhabahu yoyote yake Mungu. Yeye Lutu hakuwa yeye mwenyewe ameweza kupelekana pamoja na Mungu. Na yule mtu ambaye aliyekuwa anapelekana na Mungu ni Ibrahim. Mtu ambaye aliyekuwa amesikia sauti ya Mungu ni Ibrahim. Mtu ambaye aliyekuwa amejenga madhabahu ya Mungu ni yeye Ibrahim. Na basi tunapata kuona ya kwamba baada ya mambo hayo yote, tunapata kuona ya kwamba ni watu ambaye walipelekana pamoja. Maana yeye Lutu aliona madhabahu ya Mungu ikimbariki yeye Ibrahim. Aliweza kuona dhahabu na fedha, Ibrahim akiwa na dhahabu na fedha. Bwana asifiwe. Na akajua hii dhahabu na fedha, Ibrahim amebarikiwa na Mungu. Na wakati alipobarikiwa na Mungu, basi akaweza kujua ya kwamba baraka hii imetokana na kwake Mungu. Basi Ibrahim akamjua Mungu na akajua ya kwamba Mungu ndiye ngao lake, akajua Mungu ndiye kimbilio lake. Ibrahim alijua ya kwamba Mungu amemuunganisha na dhahabu na fedha. Mungu amesema atabarikiwa. Ibrahim ndiye aliambiwa watoto wako watakuwa wengi kama mafumbi, watakuwa wengi kama nyota Za mbinguni, watakuwa wengi kama mchanga wa baharini. Sauti ile ilinenea Ibrahim haikuweza kunenea Lutu. Kwa hivyo Lutu halikuwa mtu ambaye hakuwa anapokea sauti yoyote kutoka kwake Mungu. Lutu alikuwa mtu ambaye hakuwa mcha Mungu. Lutu alikuwa mtu ambaye ndani yake hakuwa na agano la Mungu. Lutu alikuwa ndani yake hakuwa anapelekana na Mungu. Lutu alikuwa ndani yake hakuwa mtu ambaye angeweza kuabudu Mungu. Lakini Ibrahim alikuwa mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na nguvu zake Mungu. Alikuwa mtu ambaye aliyekuwa anaingia katika madhabahu ya Mungu. Alikuwa mtu ambaye aliyekuwa anakubali kutembea na agano lake Mungu. Lakini Lutu hakuwa mtu ambaye alikuwa anatembea na neno lake Bwana. Yeye hakutembea na madhabahu kama Ibrahimu. Yeye Lutu hakutembea na agano kama Ibrahimu. Yeye Lutu hakuweza kutembea na sauti ya Mungu kama Ibrahimu. Na basi wakati wachungaji walipoanza farakano, walipoanza ugomvi, wakaupelekea Lutu, wakaupelekea Ibrahimu. Lakini Ibrahimu akasema ya kwamba yeye hatachukua matengano ya wachungaji. Yeye hakusikiliza sauti ya wachungaji. Yeye hakuweza kusikiliza matengano ya wachungaji. Yeye hakuweza kurudi katika imani ya wachungaji. Yeye hakuweza kurudi katika maoni ya wachungaji. Yeye Ibrahim aliweza kunena na Lutu na akamwambia ya kwamba ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, wachungaji wameanza matengano, wacha nasi leo tuwachane na hawa wachungaji. Akamwambia ya kwamba wewe jitenge, wewe Lutu. Akamwambia ukienda upande wa kushoto nitaenda upande wa kulia. Akamwambia chagua mahali ambapo ungependa kuishi. Lutu akamwambia kwamba sababu wakati ule bonde la kule Yordani lilikuwa limejaa maji, na neno linasema ya kwamba wakati ule Sodoma na Gomora haikuwa imeteketezwa kwa kiberiti cha moto, ilikuwa usawa wakati ule, ilikuwa kama bustani la Edeni wakati wa mwanzo. Ni mahala ambapo palikuwa pasafi, ni mahala ambapo palikuwa pema. Yeye akasema ya kwamba wacha aende katika kule bonde, maana alijua ya kwamba katika kule bonde kulikuwa kumejaa maji. Na Ibrahimu akapanda katika milimani. Na wakati alipopanda milimani, akawachukua wachungaji wake akawapeleka katika milimani. Lutu naye akachukua wachungaji wake wakaenda katika kule bonde, wakaenda kuishi katika kule bonde. Na wakati waliponenda kuishi katika kule bonde, basi tunapata kuona ya kwamba Ibrahimu Mungu akarudi kwake akamwambia ya kwamba huu ni wakati wako ambapo umefika, nianze kukubariki wewe Ibrahim. Basi Ibrahimu tunapata kuona ya kwamba baraka nyingi za Mungu zikaanza kuingia ndani yake, na hapo ndipo alipoambiwa ya kwamba watoto wako watakuwa wengi kama nyota. Mungu akaja kubariki yeye Ibrahimu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba baada yake yeye Ibrahimu kuachana na Lutu akaenda kukaa mlimani, na yeye Lutu akaenda katika kule bonde. Mungu akarudi mara ya pili akanena na Ibrahimu akamwambia ya kwamba wewe nitakuja kukubariki na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Akaambiwa ya kwamba watoto wako watakuwa wengi kama mchanga wa baharini. Yeye Ibrahimu akaambiwa kizazi chako, watoto wako wataweza kurithi milango ya maadui yako.
Basi Ibrahimu nchi ya Kanani ikawa urithi wake, maana Mungu alimwambia katika hii nchi ambaye unapoikaa nchi ya Kanani itakuja kuwa urithi wako. Na basi tunaona ya kwamba Ibrahimu akaja akabarikiwa, lakini Lutu katika mahala alipoenda katika kule upande wa Sodoma na Gomora, tunapata kuona ya kwamba vita ilitokea katika kule, alikuwa anashambuliwa na watu wakimnyang'anya mali zake, alikuwa anapigwa vita mara kwa mara, kwa sababu yeye aliweza kukubali matengano ilipoletwa na wale wachungaji. Yeye hakukataa matengano ya wachungaji, bali aliweza kuikubali na akaweza kuishika katika mikononi mwake, akaiweka maanani wakati wachungaji walipoanza matengano mahala pale. Wakati wa siku ya leo, ningetaka nikwambie ya kwamba hata makanisa ya siku ya leo haiharibiwi na father, haiharibiwi na wale wamama wa kanisa. Makanisa ya siku ya leo haiharibiwi na bishop. Makanisa ya siku ya leo haiharibiwi na dikoni, haiharibiwi na akibishopu. Wachungaji ndio wanaharibu kanisa. Wachungaji wengi ndio wameingiwa na roho ya kuharibu nyumba lake Bwana, ndio wanaingiwa na roho ya kutawanya, kugawanisha, ndio wako na roho ya kugawanisha. Ungeweza kukuta kanisa limeweza kusimama imara na bishop amewekwa mahali pale aweze kuendeleza lile kanisa la Bwana, lakini mchungaji ambaye ako katika chini yake atakuja kulete mgawanyiko katika kanisa. Utasikia akisema ya kwamba yule bishop ako katika kanisani, yule akibishop ako kanisani, yeye hawezi akaombea watu ambaye hawatoi pesa, yeye hawezi akaombea masikini, anaombea tu wale watu ambaye wanayetoa sadaka nono. Maneno yale yote inaanzanga na wachungaji, ndio wanaanzanga yale maneno yao, ndio wanasemanga ya kwamba hawezi akaenda yale mazishi kwa sababu yule mshirika ambaye amekufiwa ni mshirika ambaye hatuwangi sadaka nono. Mambo yale huletwa na wachungaji. Wachungaji ndio waliingiwa na roho ya mgawanyiko, wachungaji wakaingiwa na roho ya matengano, wakaja wakatenganisha mtu ambaye aliyekuwa na ndugu yake kwa jina lake ni yeye Lutu na yeye Ibrahimu, wakaja wakatenganishwa wakati wa siku ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba yaweza ikawa maisha ambayo umeishi ndani yako, kuna wachungaji ambaye waliyekutenganisha na baraka zako, kuna wachungaji ambaye wamekutenganisha na dhahabu na fedha zako, kuna wachungaji ambaye wameleta matengano wakakutenganisha na agano lake Bwana, wakakutenganisha na ufalme wako ndio, wakakutenganisha na damu ya Yesu, wakakutenganisha na maono yako, wakakutenganisha na biashara yako. Kuanzia wakati wa leo, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, nataka nikwambie kwamba wale wachungaji ndio wanaenda kuondoka katika roho zenu leo. Wale wachungaji ndio wanaenda kuondoka katika imani yako leo. Wale wachungaji ndio wanaenda kuondoka katika ndoto zako leo. Wale wachungaji wanaenda kuondoka katika wazazi wako leo. Ulikuwa unaongea vizuri na wazazi wako, mulikuwa pamoja na mke wako, lakini mkaja mkatengana. Mulikuwa pamoja na ndugu zako, lakini mkaja mkatengana kwa sababu ya wachungaji ambaye walikuja wakalete mambo kinyume kati yako na ndugu zako. Wakati wa siku ya leo, nataka nikwambie kwamba wakati wa Mungu umefika akaweze kuwaondoa. Tunapata kuona kwamba Ibrahimu akaweza kutazama na akaona hii matengano imeletwa na wachungaji, wameanza vita. Wao ndio walianza vita. Vita haikuanzishwa na yeye Lutu na yeye Ibrahimu ndugu yake. Wachungaji ndio walianza vita.
Ndio walianza vitina, ndio walianza magombano, ndio walianza vitisho, ndio walianza kupigana. Na basi Ibrahimu yeye hakuingia katika vita ya wachungaji, aliweza kujitoa katika ndani ya ile vita. Basi akamwambia Lutu, chagua mahali ambapo ungependa kuenda kuishi. Kama ni upande wa kushoto, mimi Ibrahimu nitaenda katika upande wa kulia. Kama ni upande wa kulia, mimi nikiwa Ibrahim nitaenda kuishi katika upande wa kushoto. Basi tunapata kuona ya kwamba Ibrahimu aliangalia na akaona roho ya Lutu imeingiwa na wachungaji, imeingiwa na magombano ya wachungaji. Ibrahimu akaangalia ndugu yake Lutu akaona ya kwamba ameingiwa na magombano iliyotokana na wachungaji. Akaangalia moyo wa Lutu akaona ya kwamba umeingiwa na vitina cha wachungaji. Basi akamwambia, chagua mahala ambapo ungependa kuishi, aidha ni kaskazini ama ni kusini ama ni magharibi, ama utaenda kuishi katika kule magharibi. Mimi nami nitatafuta katika eneo lile ambalo nitaenda kuishi. Wakati wa siku ya leo unaweza ukawa umekosa kuendelea kwa sababu ya wachungaji ambaye wamekuwa wakilete maombi maofu katika maisha yako. Unaweza ukawa ndoto yako ilizimwa na maombi na ndua za wale wachungaji wanayeleta farakano, wanayeleta ugomvi, wanayeleta matengano. Wakati wa siku ya leo waliweza kushika roho yako wakaitenganisha na Mungu, waliweza kushika moyo wako wakautenganisha na Mungu, waliweza kushika agano lako wakalitenganisha na Mungu, waliweza kushika wale wachungaji ambaye waliweza kushika huduma yako wakaitenganisha na Roho Mtakatifu na neno lake Bwana. Wakati lilipofika kwake Ibrahimu, Ibrahimu akaona ya kwamba awacha achane na ndugu yake Lutu, aende akatafute mahali ambapo yeye ataenda kuishi. Na basi Ibrahimu akamwambia Lutu, tafuta mahali ambapo utaenda kuishi, kwa sababu Lutu ni mtu ambaye hakuwa na roho wake Bwana, ni mtu ambaye hakuwa ananenewa na Mungu, ni mtu ambaye hakuwa na madhabahu ya Bwana, ni mtu ambaye hakuwa hata na dhahabu na fedha, ni mtu ambaye hakuwa na hekima yoyote yake Bwana. Wakati Ibrahimu alipomwangalia akaona ya kwamba roho za wachungaji ziliweza kuingia katika moyo wa Lutu na zikabeba roho ya Lutu, zikabeba akili za Lutu, zikaweza kubeba imani yake Lutu. Basi Ibrahimu akamwambia, chagua mahala ambapo unapotaka kuenda kuishi. Basi tunaona ya kwamba yeye Lutu alichagua kule bonde za kule Yorodani, mahala ambapo tunaona ya kwamba ng'ambo lile lingine ilikuwa ni Sodoma na Gomora. Na wakati watu wa kule walipokuwa wanaishi kule Sodoma na Gomora, neno la Bwana linasema ni watu walikuwa wenye dhambi, ni watu ambao walikuwa wanatenda dhambi machoni pake Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu ambaye tunaona kwa jina lake Lutu, mahali ambapo alipoelekea hakuelekea kwa watu waliyekuwa watakatifu, hakuenda kuingia watu ambaye waliyekuwa wanamwabudu Mungu, hakuweza kujiunganisha na watu ambaye waliyekuwa wanamsifu Mungu. Yeye Lutu hakuenda kuingia kwa watu ambaye waliyekuwa wanamtumikia Mungu, alienda akaingia kwa watu ambaye walikuwa watenda dhambi. Wakati wa siku ya leo, mtu anapoingia katika ndani ya roho za wachungaji wasiye na roho ya Mungu, wachungaji wasiye na neema lake Bwana, wachungaji wasiye na wokovu wake Bwana, wachungaji wasio na agano lake Bwana. Wakati Lutu aliponenda katika Sodoma na Gomora, alikutana na watu ambaye hawakuwa taifa la Mungu, akakutana na watu ambaye waliyekuwa taifa Na kufanya dhambi. Na basi tunapata kuona ya kwamba hata watoto wake waliweza kuangamia katika kule Sodoma na Gomora, maana ilikuwa nchi, haikuwa nchi ya agano, haikuwa nchi ya baraka, haikuwa nchi ya neema, haikuwa nchi ambaye Mungu aliyekuwa ameielekeza baraka zake. Ilikuwa nchi ambaye watu ambaye waliyekuwa wanatenda maovu, na ndiposa tunapata kuona ya kwamba yeye Lutu watoto wake waliweza kuangamia kule, kwa sababu mahala ambapo aliweza kuchagua, alichagua kwa roho yake, alichagua kwa moyo wake, alichagua kwa sababu ya vile ambavyo alipoambiwa na wachungaji wake. Yeye Ibrahimu akasema ya kwamba mimi wacha nikakae katika kule milimani. Yeye Ibrahimu akaenda akaishi katika mlima wa Kanani. Wakati wa siku ya ndio, una watu ambaye kanisani wakati wa siku ya ndio Mungu atawashika ndio, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya imani yao, kwa ajili ya maombi yao, kwa ajili ya maombi yao Mungu atawashika ndio, atawapeleka mlima wa baraka ndio. Una watu ambaye watapelekwa katika mlima wa dhahabu na fedha. Kuna watu ambao watapelekwa katika mlima wa imani ya Bwana. Kuna watu ambao watapelekwa katika mlima wa uweza wa Bwana. Ibrahimu akasema mimi nitaenda kuishi katika kule mlimani. Na wakati alipofika katika kule kilele cha mlima, Mungu akaja akanena pamoja na yeye, akamwambia Ibrahimu, wakati wowote ambapo kutakapokuwa na kiangazi, mimi nitakuwa nikikuangalia na macho yangu, na nitaweza kuleta manyunyu ya mvua katika huu mlima ambaye umekuja kuishi. Kwa hivyo Ibrahimu wakati aliponenda katika juu ya mlima, mambo ilibadilika papo hapo, maana ni mtu ambaye aliyekuwa naenda na sauti yake Mungu, ni mtu ambaye aliyekuwa na madhabahu yake Bwana, ni mtu ambaye aliyekuwa na nguvu zake Bwana. Mungu akamwambia, kwa sababu ya kuja katika mlimani litaleta manyunyu ya mvua. Na Ibrahimu alizidi kutajirika, alizidi kuinuliwa na Bwana, alizidi Mungu kumpigania vita zake. Ibrahimu wakati alipofika katika kule mlimani, unapata kuona ya kwamba hakuna vita hata moja Ibrahimu alishindwa na kupigana. Alipigana na wale wafalme na akaweza kuwashinda, kwa sababu yeye aliishi katika mlima uliyekuwa na nguvu za Mungu, aliishi katika mlima uliyekuwa na uwezo wa Mungu, aliishi katika mlima ulipokuwa na madhabahu yake Bwana, aliishi katika mlima ambapo Mungu wa mbinguni alituma makerubi, alituma maserafi katika ule mlima ambaye Ibrahimu aliweza kuenda kukaa. Malaika walikuwa wananena na Ibrahimu, maana katika ule mlima malaika wa Bwana walikubali kushuka, lakini kule bonde ambapo Lutu aliponenda, tunapata kuona ya kwamba hakukuwa na malaika aliyetembea kule. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo tunapata kuona ya kwamba roho ya wachungaji iliweza kuwatenganisha na wakawa hawako pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ningetaka nikwambie kwamba kuna mambo yako mengi ambaye imesabaratishwa na wachungaji, wachungaji ambaye hawana damu ya Yesu Kristo, ndio wanaenda kuondoka katika fikira zako, ndio wanaenda kuondoka kwenye moyo wako, wanaenda kuondoka kwenye pesa zako, wanaenda kuondoka katika imani yako, ndio wanaenda kuondoka katika madhabahu yako, ndio wanaenda kuondoka kwenye maombi yako, ndio wanaenda kuondoka kwenye baraka zako, ndio kwa sababu Jehova aliwaondoa akaambia Ibrahimu, wacha wachungaji wanayetoka kwake Lutu waanze kuondoka kwako. Akawatoa katika mahala pale, akamwambia Lutu, anza kuenda sasa, uende mahali ambapo unaona ya kwamba panastahili pamoja na wewe. Akaweza kuenda katika kule bonde za Yorodani. Wakati wa siku ya leo, nataka nikwambie kwamba una watu watakuondokea, wataenda Katika kule bonde za Yorodani, katika jina la Yesu, kuna dhambi itaondoka mbele zako, ndio kuna vikwazo vitaondoka mbele zako, ndio kuna mauti inaenda kuondoka mbele zako, ndio kuna umaskini ndio unaenda kuondoka mbele zako, kuna aibu inaenda kuondoka mbele zako, kuna ukiwa ndio unaenda kuondoka mbele zako. Wakati wa siku ya leo tunapata kuona ya kwamba Ibrahimu akaambiwa ya kwamba wewe nenda katika mlimani, akachagua na akakaa katika kule mlimani, na Mungu akaja akambariki. Wakati wa siku ya leo una watu ambao wataingia katika milima ya baraka za Bwana, una watu ambao wataingia katika milima ya dhahabu na fedha, una watu ambao wataingia katika mlima waweza wake Bwana, una watu ambao wataingia katika mlima wa Roho Mtakatifu. Wao mara kwa mara watakuwa wanapokea Roho Mtakatifu, maana wameingia katika mlima wa Roho Mtakatifu. Una watu ambao wataingia ndio katika mlima wa neno lake Bwana, na neno litaandikika ndani yao, na neno litawabariki, na neno litawafungua macho, na neno litawafungua masikio yao, na neno litawafungua mioyo yao, na neno litawaponyesha. Maana siku ya leo wataingia katika mlima ule wa neno lake Bwana. Wakati wa siku ya leo tunaona Ibrahimu yeye alisema ya kwamba ataenda katika mlimani, maana alikuwa na madhabahu, maana Mungu alikuwa ananena pamoja na Ibrahimu. Na wakati alipofika katika mlimani, mambo ikabadilika, baraka za Mungu zikazidi kuongezeka ndani yake. Mtu ambaye aliyekuwa anapigana vita na akashinda vita zake, kwa sababu alikubali kukaa katika mlima wake Bwana. Wakati wa siku ya leo ni vita nyingi ambazo umeshindwa na kupigana, ni vita nyingi ambazo zimekuwa mbele zako kwa sababu ya kutoingia katika mlima wa Bwana. Wakati wa siku ya leo kuna mlima ambaye Mungu anaenda kuwaingiza, na kila vita zote utashinda. Ibrahimu alipigana na wale wafalme wa Sodoma na akaweza kuwashinda kwa sababu aliishi katika mlima wake Bwana, na yeye Melkisedeki aliweza kumkabidhi mkate na divai, na wakati aliponenda vita aliweza kupigana vita. Wakati wa siku ya leo nataka nikuambie kwamba yeye kuhani mkuu alikuja mbele yake Ibrahimu na akaweza kumbariki, lakini Lutu hakuweza kubarikiwa wakati wa siku ya leo. Na nyinyi kanisa, nataka niwaambie ya kwamba ndio nguvu zake Bwana zinakuja kuonekania, na wale wachungaji waliyekunyang'anya maono yako, ndio maono inaenda kulegea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yeye Ibrahim hakuingia katika vita vya wachungaji. Bwana asifiwe. Alisema ya kwamba mimi sitaingia katika vita ya wachungaji. Akaambia Lutu, chukua wanyama wako, mifugo yako, uchague mahali ambapo ungependa kuenda. Lutu akachagua na akasema, sababu kule chini kuko na maji, nitaenda kule bonde za Yorodani. Ibrahim naye akaenda mlimani, lakini kule kwenye zile bonde yeye Lutu hakubarikiwa, yeye Lutu hakuendelea. Hata Sodomu ilikuja ikateketezwa pamoja na Gomora, mahali ambapo palipokuwa kama bustani likateketezwa na moto na likaisha. Na katika ule moto ikawa hakuna kitu chochote kilimea mahala pale tena, kwa sababu watu wa mahala pale walikuwa watu ambao walikuwa watenda dhambi. Kwa hivyo wakati wa leo tunaweza tukaone ya kwamba kuchagua kwake hakuchagua katika mahali panapostahili, na hakuja kutatua zile shida ambazo ziliingia za wachungaji. Yeye hakutatua zile shida, alikubali kusikiliza maneno ya wachungaji. Wachungaji waliyekuwa na vitina, wachungaji waliyekuwa na magombano, Wachungaji walikuja wakawatenganisha. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, ikiwa wewe utaombewa na mchungaji, muangalie kama ni mchungaji wa kukutenganisha na baraka zako. Angalia kama ni mchungaji wa kukutenganisha na boma yako, kukutenganisha na baraka zako, kukutenganisha na maombi yako, kukutenganisha na imani yako. Wachungaji wale waliingia wakati wa Lutu na mtu ambaye anapoitwa yeye Ibrahim. Wachungaji wale walichangia mahala ambapo Lutu alienda akaenda kuangamia. Wachungaji wale walichangia mahali Lutu alipohamia hakuenda kubarikiwa. Mahali Lutu alihamia alienda kwa watu ambao walikuwa wenye dhambi. Wachungaji wale mahali walipoelekesha Lutu, mali zake zilienda zikaibiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unashikana na mchungaji, baraka zako zinaibiwa kwa sababu ni mchungaji wa fitina, wa uongo. Kila wakati ako kanisani na anakuambia bishop si mzuri, anafanya. Bwana asifiwe. Sababu ni mchungaji demonic kiroho. Yeye roho yako ni yake ni ya shetani. Ni kutafuta migawanyiko kanisa, ni kutafuta migawanyiko katika kwenye neno, ni kutafuta migawanyiko katika huduma. Wewe haujahudumiwa vizuri, anatafuta mgawanyiko. Wewe umekemewa, anatafuta mgawanyiko. Maana ni wachungaji waliingia katika ndani ya udugu wa mtu ambaye alipokuwa anaitwa Lutu na Ibrahim, wakatenganishwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Leo ni watu wengi wamekuwa katika maangamizi kwa sababu ya kuingia kwa wachungaji wasiye na roho wa Mungu, wachungaji wasiye na neema ya Mungu, wachungaji wasiye na msamaha wa Mungu, wachungaji wasiye na huduma ya Mungu. Waliweza kuingia katika ndani ya Lutu na wakamtenganisha na ndugu yake. Bwana asifiwe. Leo ni watu wengi wametenganishwa na baraka zao. Wengine wametenganishwa na roho wa Mungu, wengine wametenganishwa na agano la Mungu, wengine wametenganishwa na nuru yake Mungu, wakawekwa katika giza na wachungaji. Wengine wakatenganishwa na uwepo wa Mungu, wakapelekwa katika hali ya kuteseka. Mateso imekuwa mengi wakati tu walipoanza kuombewa na wachungaji wasiye na roho ya Mungu. Mateso ikaanza kuingia kwao, mali zao zikaanza kuisha. Mali za Lutu ziliisha, ng'ombe zake zikaibiwa, kondoo zake zikaibiwa, ngamia wakaibiwa, punda zake zikaibiwa, kwa sababu ya kuingia ndani ya wachungaji wasiye na mwangaza wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahim aliweza kuangalia na akaonea kwamba huu uchungaji umeanza kuingia mahali hapa, wachungaji hawa wameleta kisirani. Akajua ya kwamba wacha aondokee wachungaji wale. Yeye akajipanga na akasema ya kwamba yeye ataenda kuishi katika mlimani. Naye Lutu akaenda katika kule bonde ambazo aliona ya kwamba zimejaa maji. Hakuwa anajua ya kwamba siku moja hizo bonde zitakuja kukauka. Na wakati vita ilipoanza, Mungu akaashiria moto, maji yakakauka. Bonde zile ambazo zilikuwa zinamfurahisha, maji yakakauka. Akahama kule, akaenda kuishi katika Soari kwa sababu ya vile mambo iliweza kumkimbiza. Bibi yake akageuka akawa jiwe la chumvi. Mateso hayo yaliweza kumtokea Lutu. Watoto wake wakaanza kupika chang'aa wakiuza. Kwa sababu gani?
Aliweza kukubali sauti za wachungaji wake. Baraka haikuonekana katika boma. Wasichana wake wakawa wapikangi wa chang'aa wakiuza kule. Bibi yake akageuka akawa jiwe la chumvi kwa sababu ya kusikiliza maneno ya wachungaji wasio na mafuta ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo leo tunapata tukaone ya kwamba yule mzee mambo yake yaliangamia, hayakuweza kuenda through. Ibrahimu akabarikiwa, akaongezeka. Ibrahimu akabarikiwa, akawa na utajiri mwingi, akawa na dhahabu na fedha, akawa na wana wa agano, akawa na wana ambaye Mungu alisema ya kwamba watazidi kuongezeka. Lakini Lutu watoto wake wakateketezwa na moto kule Sodoma na Gomora. Bwana asifiwe. Ijapokuwa malaika walitumwa waende wakaokoe Lutu, kuna watu ambaye watoto wake walikataa, wakasema wao hawatakwenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuchagua mambo ambaye haina na mwelekeo. Yeye hakumaliza vita, alienda katika mwenendo wa vita. Na vita ikaandamana pamoja na Lutu. Vita ilitokea, watoto wake wakateketezwa na moto. Vita ilitokea, mali yake ikaibiwa. Vita ilitokea, watoto wake wakakosa baraka, wakawa wapikaji wa chang'aa. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahim aliishi tu katika mlimani na Mungu akaja akambariki, kwa sababu yeye alikubali kukaa kwa madhabahu ya Mungu. Alijenga madhabahu na madhabahu ikambariki. Alikubali kusikiliza sauti ya Mungu, naye sauti ya Mungu ikamfanya aishi dunia miaka mingi, miaka iliyokuwa na baraka, miaka iliyokuwa na amani, miaka ambayo ilikuwa na ushindi. Lakini Lutu alienda kuomboleza, familia yake ikawa na maombolezo, ikawa na kilio, ikawa na maangamizo, kwa sababu ya kusikiliza maneno ya wachungaji waliye na ugomvi. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hii kuna watu wengi ambaye waliingia kwa wale wachungaji. Sasa hivi ni kulia wanalia. Sasa hivi wachungaji wamewanyang'anya mali zao. Wamedanganywa, nenda ukauze shamba. Hiyo shamba iko na laana, enda uuze shamba. Hiyo gari iko na laana, itakuja kukuua, enda uza hiyo gari. Wamenyang'anywa mali zao. Wakati wa siku ya leo, ningetaka ninene hili neno katika nchi, watu waangalie wale wachungaji ambaye wanakuja kuwapokonya mali zao kwa roho ya kuwadanganya. Wewe unadanganywa, unaambiwa ya kwamba shamba iko na laana. Kama ni mchungaji aliye na mafuta ya Mungu, akuje ondoe laana katika shamba, akuje ondoe laana katika property zako, akuje ondoe laana katika mke wako, akuje ondoe laana katika bwana yako, akuje ondoe laana katika hiyo gari yako. Sio gari iuzwe kwa sababu eti imeonekana na laana. Wachungaji wale waliweza kuwapiganisha Lutu na Ibrahim na wakatengana. Bwana asifiwe. Leo kuna watu ambao wanaelia kwa sababu wachungaji walichukua visa zao. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba aliambiwa aende akaombewe kwa sababu ni dada alikuwa anataka kuenda ng'ambo, lakini yule mchungaji hakuwa anataka aende ng'ambo. Akaenda akaharibu visa yake, akaitoa kwa gari na akaitupa. Basi wakati ulipofika wa ule dada kuenda ng'ambo, akakumbuka visa yake hana. Aliponenda kuitafuta akakumbuka kumbe aliiwacha katika gari ya yule mchungaji. Kuenda kuangalia akakuta visa hakuna.
Hakuweza kuenda ng'ambo. Kwa hivyo aliweza kufunga safari yake na hakuweza kubahatika kuenda ng'ambo kwa wakati ambaye uliyekuwa umepangwa wake kuenda, kwa sababu ya vita ya wachungaji, kwa sababu ya wivu wa ule mchungaji, kwa sababu ya ule mchungaji hakuwa anataka atoke mikononi mwake. Wakati wa siku ya leo, wale wachungaji ambao wako na roho ya Mungu wanaachilia washirika wao waende ng'ambo, wanaachilia washirika wao wafanye biashara, wanaachilia washirika wao wabarikiwe. Bwana asifiwe. Maana wako na roho ya kufanya watu waendelee. Lakini wachungaji wale wa Lutu hawakukubali Lutu aendelee, waliweza kumpotosha, wakamrudisha nyuma. Mambo yake haikuendelea usawa, waliweza kuiharibu, wakafanya mifugo wake waibiwe. Lutu akaweza kuadhirika kwa sababu ya wachungaji aliyekuwa na wao. Leo kuna watu hata katika nchi wanaingia katika maadvisor wabaya. Unaadvisiwa kitu kibaya, unapoingia katika yale mambo unaathirika, kwa sababu advisor wako wanakuadvise mambo yale mabaya, washauri wako wanakushauri zile vitu mbaya mbaya. Kama unasikia talenti yako ni kuuza nguo, uza nguo. Wacha kukuja kuambiwa ya kwamba pika uji uuze, weka mkahawa, utaendelea. Hapana, ingia katika ndani ya talenti ambaye unaisikia katika ndani ya mwili wako. Lakini kama unasikia kwamba ndani yako unasikia wewe ni lawyer, fanya hiyo kazi ya lawyer, somea lawyer. Wache mchungaji ambaye atakuja kukuambia amekuona ukiwa pilot. Bwana asifiwe. Mwingine anakuja kukuambia kwamba ameona ya kwamba wewe kuja kuwa CEO. Hapana, ingia katika talent yako. Ibrahim aliingia katika talent yake na akajua mimi sitafuata hawa wachungaji. Wachungaji hawatakuwa watu ambaye wa kuleta confusion zao katika madhabahu yangu. Alikataa na akasema madhabahu yangu haitaingiwa na wachungaji waliye na matengano, waliye na vita, waliye na ugomvi. Akaambia ndugu yake Lutu, beba wachungaji wako, nenda na wao, kwa sababu alijua ya kwamba wale wachungaji hawana maono. Leo ni watu wengi ambao wamepotea kwa sababu wamekuwa na wachungaji hawana maono, wamekuwa na wachungaji haja yao ni pesa, wamekuwa na wachungaji hawana mwangaza wa Mungu, wamekuwa na wachungaji hawana agano la Mungu. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, angalia mchungaji ambaye unayemfuata ya kwamba kana kwamba yeye ako na mwangaza wa Mungu, kana kwamba ako na mafuta ya Mungu, kana kwamba kuna mahali ambapo anapokupeleka. Bwana asifiwe. Ibrahim aliangalia wale wachungaji akajua hawa hakuna mahali watatupeleka. Hawa ni watu walio na fitina kwa mioyo yao, ni watu huduma yao imekuwa na fitina, ni watu ambaye huduma yao imekuwa na madharau, ni watu ambaye fitina yao imekuwa na matamshi mabaya, ni watu ambaye huduma yao, ulinzi wao hauambatani na vile ambavyo boma yetu iko. Akaambia Lutu, sasa wewe jipange na wachungaji wako, enda na wao. Ndio ninapoongea hapa, ni watu wengi sana walitoka makanisani, wako katika boma, hawaendangi kanisani kwa sababu ya vikwazo, vizuilizi vya wachungaji. Watu wamejaa boma. Mtu aliyekuwa mzee wa kanisa leo hawezi akaenda kanisa kwa sababu ya vitina ya mchungaji. Wengine wa mama hawaendi. Watoto wanasema kama kanisa ni hilo, wacha kanisa ikae, kwa sababu ya sarakasi za wachungaji. Nimesema ya kwamba angalia mchungaji wako, si wote kana kwamba ako na roho ya kukupeleka kwenye baraka yako, ya kufanya destiny yako iweze kuimarika. Angalia mchungaji uliye naye, ndani yake kana kwamba kuna mafuta yoyote yake Bwana, kuna uponyaji uko ndani yake, kuna unabii uko ndani yake wa kweli. Bwana asifiwe. Na kama atakuwa na yale mambo, basi ujue ya kwamba huduma anayekufanyia itaendelea na utafika mahali unapotaka kufika. Wachungaji wakaharibu destiny yake mtu anayeitwa Lutu. Wakaharibu urafiki wake na ndugu yake Ibrahim, na wakatenganishwa. Leo roho ya matengano imejaa kila mahali. Tumeona mzee ametenganishwa na bibi yake. Tunaona boma wazazi wametenganishwa na wana wao. Tunaona ya kwamba watu wametenganishwa na baraka zao, wametenganishwa na masaba na mashamba ikauzwa. Ama si kweli? Haleluya. Watu wengi wamenyang'anywa mali zao kwa sababu ya roho za wachungaji. Haleluya. Huku ukiambiwa ya kwamba shamba ni mafuta mafuta, ukienda kuwekelea pesa zako pale zinapotea na ni mchungaji. Haleluya. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, angalia ile safari unaponenda, unaenda na mchungaji wa aina gani? Ni mchungaji aliye na macho ya Bwana, ni mchungaji aliye na mkono wa Mungu, ni mchungaji aliye na nguvu za Mungu, ni mchungaji aliye na miujiza ya Mungu. Muangalie, utembee na yeye na utafika mahali unaponenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lutu walikuja wakatenganishwa na ndugu yake kupitia roho za wachungaji, kupitia maneno ya wachungaji, kupitia maono ya wachungaji, kupitia misemo ya wachungaji, kupitia sauti za wachungaji, na wakatengana. Lakini Ibrahimu akasema ya kwamba wewe Lutu, nenda na hao wachungaji wako, wacha mimi nichukue mifugo yangu niende nikakae naye kule juu ya mlima, wewe nenda katika lile bonde. Na basi tunaona ya kwamba maisha ya Lutu iliangamia. Dakika ya mwisho alimaliza akiwa hana bibi. Bwana asifiwe. Lutu dakika ya mwisho alimaliza mwendo wa safari yake bila bibi. Alimaliza mwendo wa safari yake watoto wake wakiwa wamekufa, wengine wakawa wapikaji wa chang'aa. Bwana asifiwe. Hiyo boma ikasabaratika kwa sababu ya wachungaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wa leo ni wakati ambapo wa kufikiria ni wapi unaponenda na unaenda na nani, na mwenye unaenda naye destiny yako itaimarika ama haitaimarika. Na kama unaona ya kwamba haitaimarika, basi chukua njia ya kurudi, urejee katika mlimani. Ibrahimu alisema ya kwamba yeye ataishi katika mlimani. Daudi alisema mimi nitaomba nikielekesha macho yangu milimani nipate msaada wa Mungu. Waisraeli wakasema wataishi katika mlima wa Sayuni. Dada na ndugu wapendwa, wacha nasi tukubali kukaa katika mlima wa Roho wa Bwana. Tukae katika mlima wa neno lake Bwana. Tukubali kuishi katika mlima wa damu ya Yesu Kristo, mahali palipo na wokovu, mahali palipo na imani. Na katika siku zetu zote tutaweza kumfurahia Bwana kwa uwepo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nitasema mbarikiwe na Mungu awainue. Na wachungaji ambao wamekuwa wakitawanya baraka zenu zote, leo baraka zenu nastabiria kurudi ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Maombi iliyowatawanya ya wachungaji leo nimewakusanya katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe na Mungu awe baraka katika maisha yenu, na nyinyi mfanyike baraka katika nyumba la Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tukaombe.
Baba, katika jina lako litakatifu tunaomba ubariki watu wako, uwainue, uonekanie na vita zao zote waweze kushinda kutoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Watenganishe na wachungaji wanayemeza maono yao. Leo Baba, maono yao inaenda kutapikwa na wanaenda kuipokea katika jina la Yesu. Wabariki, wainue, na vita zile wanayopitia leo wataweza kushinda. Watakaa katika mlima wa ufalme wako, mlima wa baraka zako, mlima wa utukufu wako, mlima wa neema yako, mlima wa uweza, mamlaka na utawala, na watawale nchi na duniani. In Jesus name, amen. Mbarikiwe na Mungu awe pamoja nanyi. Amen, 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 amen. Shalom, shalom. Asante. Kwa hivyo tutaingia kwa kipindi cha pili cha ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiku.